Mama? Mimi naweza nini?
Bahati
Naam ba mdogo.
na Saidi, neno la Mungu linasema tupendaneni sisi kwa sisi, lakini nyinyi hamko hivyo, mnaloza chuki.
Ba mdogo. Hivi upendo gani ba mdogo au tumefanya nini kibaya?
Mtashindwa kunielewa kwa sasa hivi, lakini mnachotakiwa kujua, tangia zamani mimi nilijua mna roho, mna tamaa zile za kutamani mali za marehemu.
Mzee chuki husuda.
Hivi
Sasa mzee wangu, wewe unamteteaje babangu mtu ambaye ametoa mdogo wako? Yaani vitu
unajua Saidi, acha nikukatishe kwanza. Unajua mimi ba mdogo sijampata. Kwa sababu gani? Zina sijui yani misamiati hata. Hebu ba mdogo, hebu tuambie wapi tumekosea, wapi tumetenda kosa. Hicho ili tujue.
Hivi uliwahi kusikia msemo unayesema sikio halizidi kichwa? Sasa mimi ninachotaka kuambia, mambo yote mlioyafanya mimi ninayajua,
Ba mdogo. Hiki ni kitu gani ambacho unakiongea ba mdogo?
hutanipata, ila kinachotakiwa mukielewe. Nyinyi nyoyo zenu, nafsi yenu, yaani nyinyi wenyewe inadhihirisha kile mlichokifanya. Yaani hata kama muongee mzunguke, ila mnajua mlichokifanya. Sasa basi, ninachokitaka ni kwendeni muwatafute wale mke wa marehemu pamoja na watoto wake, muhakikishe mmewarudisha hapa.
Ba mdogo, hayo umeambiwa ni maneno, yani umejazwa maneno ili sisi tuone wabaya. Sasa tamaa gani ba mdogo? Hiyo mali sisi tulikwambia tunatengeneza sehemu ambapo hao watoto kesho na kesho kutwa watarudi, tutawakabidhi. Watapata mali za marehemu baba yao. Sasa sisi tamaa gani kwa mfano ambazo tumekuwa nazo ba mdogo?
Nadhani mmesikia nilichokisema. Sihitaji kupata maelezo mengine.
Yaani mzee kabisa kwa kuzunguka kwako kote na maneno mazuri, neno la Mungu linasema watu tupendane, tufanyeje? Unataka tena ile familia watu wanarukaruka wale warudi hapa nyumbani.
Yaani arudishe wachawi.
Hakuna cha mchawi, wachawi ni nyinyi wenyewe.
Yaani mzee akikomalia kitu anakomalia kweli kweli. Mzee wale ni wachawi.
Sitaki kusikia habari za uchawi.
Babangu,
Haya sawa ba mdogo, sawa sawa. Tumeelewa. Tutawarudisha.
Mimi ninachokitaka ni ile familia irudi hapa.
mimi jambo la mwisho nalokuambia, usikubali na usidanganyike na watu wa nje kurudisha wale watu hapa nyumbani. Watu watakubwaga chini mzee.
Acha nibwagi, acha nibwagi.
Ilikuwa kuwaje hadi mkafika huku?
Baada ya mama kufariki, baba mwenye nyumba alitufukuza, Tuambie tutoe mzoga wetu. Na kila sehemu tulikuwa tukielekea walikuwa wakitufukuza, ndio tukachukua jukumu la kuja mlimani. Na wewe umepajuaje huku?
Mimi baada ya kwenda pale ambapo tulikuwa tunakaa sikuwakuta, nikaamua niulizie ulizie, wakanielekeza.
Na babu yuko wapi?
Edina,
Dada.
babu amesema nitangulia, anakuja.
Dada nyamaza, ni Nyie tujipeni moyo, ni mapito.
Mama yangu jamani.
Dada nyamaza.
Mama yangu jamani.
Unajua nimekuita hapa,
Ndio babu.
mimi najua wewe utaniambia ukweli wote unaendelea hapa, lakini kuna mambo kidogo kama yananichanganya kichwani kwangu, yani sielewi. Nadhani nataka uniambie sasa ili sekeseke lote linaloendelea hapa.
Mimi babu nitakuelezea ukweli mtupu ambao naufahamu. Anko Saidi na Anko Bahati pamoja na mama, hao ndio wamehusika katika kifo cha mjomba. Hicho kifanya wamefanya wakamuua na wakauza mali zake, lakini pesa wanatawanya tu.
Sawa.
Siku moja alikuja Sudi kuomba msaada, akamstiri mama yake. Babu, mama alimfukuza Sudi bila huruma, kama mjui, na alimpa onyo kali kwamba asije akajaribu kurudi tena nyumbani. Japokuwa niliumia ndani ya moyo, lakini nikakosa cha kufanya kwa sababu nilijaribu kumtetea. Nilichoambulia ni kipigo, kwa sababu ni mzazi.
Sikuweza kurudisha chochote na kusema chochote. Nilibaki tu kumsikiliza yeye kwa kuwa amesema. Na tena ni kwa matusi makali.
Unajua, ndio maana nilivyofika hapa nimekuta watu fresh, wanarewa, wanafanyaje. Pesa zile ambazo wameuza maeneo ndizo wanazofanyia starehe.
Hizo ndo pesa unazotumia.
Kilichonileta hapa ni hilo swala, na nina uhakika hilo swala litaisha, swala litaisha.
Ndio.